Hata ukiangalia semina hii toka tulipoanza, wanaume ni wachache sana, lakini wanaopata shida hasa ni wamama, mabinti, watoto, tofauti sana na wanaume. Hilo ni moja. Kwa nini inakuwa hivyo? Lakini nenda hata kwenye semina zilizo nyingi zinazofundisha neno la Mungu au mahali popote, kuacha tu hata neno la Mungu, hata sehemu yoyote ukiita au ukiangalia idadi ya watu ambao wanahudhuria, utakuta wanawake ni wengi na watoto ni wengi kuliko wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza kwa haraka watasema wanawake wamekuwa ni wengi na watoto na vitu kama hivyo, lakini iko siri kubwa sana ambayo Mungu ameiweka ndani ya wanawake na ndani ya watoto, na kwa sababu hiyo kuna vita kubwa sana inayoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa neema ya Mungu nimepita mazingira tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Nimegundua ya kwamba sehemu kubwa sana ya vita ya ulimwengu wa roho inashughulika sana na wanawake na watoto kuliko wanaume. Sasa nikaanza kutafuta ni kwa sababu gani. Fungua na mimi kitabu cha Luka, kitabu cha Luka, Luka ile sura 23 mstari wa 26 na ule mstari wa 28. Luka 23 26 hadi ile 28. Tuangalie wakati Yesu anazungumza jambo hapa. 23 mstari wa 26 hadi ule mstari wa 28, Biblia inasema, na walipokuwa wakimwondoa walimkamata mtu mmoja Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi nafsi zenu na watoto wenu. Jililieni ninyi, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Huyu ni Yesu anapelekwa msalabani. Katika kusanyiko lote la watu ambao walikuwa wako kwenye ule msafara, uchungu uliingia ndani ya wanawake, wakaanza kujipiga piga kifua au vifua vyao, wakimlilia Yesu ambaye anaenda kwenye msalaba. Sasa angalia kitu ambacho Yesu anazungumza nao, anawaambia jililieni ninyi na watoto wenu. Hakuingiza mtu mwingine pale. Kwa nini akasema jililieni ninyi na watoto wenu? Ni kwa sababu iliyoko kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12.
Funua Yohana ile sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taa za nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia aja na utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamfiche huko muda wa siku 1260. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona uhusiano ulioko kati ya mama, mtoto wake, na vita iliyoko katika ulimwengu wa roho baina ya mama, mtoto pamoja na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona shetani akianza kufanya vita ndani ya mwanamke anapokuwa bado angali mjamzito na hajazaa. Biblia inasema hapa kwa lengo la kwamba mtoto yule atakapozaliwa, shetani amle nyama yake. Sasa adui anafahamu ya kwamba ili aweze kupigana vita na watoto na kuweza kufanikiwa, anaanza kuwafuatilia wakiwa bado wako kwenye matumbo ya uzazi ya mama zao. Ndio maana wengi wanapata vita sana kwenye namna ya kujifungua na namna ya kuzaa. Mmeona hata hapa kwa wale ambao wamekuwepo toka tulipoanza semina, ninapoanza kuzungumza na matumbo ya uzazi ya wamama, vita inakuwa ni kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho kinakwenda kutoka humo ndani. Sasa ukiendelea mbele, ule mstari wa ukiendelea pale kwenye mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, nao hawakuwashinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, Ambao kwa kupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ametupwa kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. 13. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuuzi mwanamke yule aliyemzaa mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa ukiendelea mbele huko, unaona ni nini kinachotokea wakati mtoto anapokuwa anazaliwa. Mungu ameachilia neema. Shetani akimkosa mtu akiwa tumboni mwa mama yake, anahakikisha wakati amezaliwa akiwa bado ni mdogo, hajafahamu kitu chochote, anaingiza vitu ambavyo yule mtoto kadiri anavyoendelea kukua, anakuwa chini ya himaya yake, anakuwa chini ya mamlaka yake, anakuwa chini ya maelekezo yake. Na mara nyingi hata tunapokuwa kwenye mafundisho kama haya au tunapokuwa mahali mbalimbali katika vitu vinavyohusiana na Mungu, mara nyingi watoto tumekuwa tukiwaacha nyumbani. Ni kweli si kweli? Sasa angalia sababu zinazotufanya tukawaacha nyumbani. Moja ya sababu ambazo zinatufanya tukawaacha nyumbani ni kwa sababu ni wasumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia mtu anasema siwezi kwenda naye kwa sababu anasumbua, siwezi kusikiliza neno. Bwana asifiwe. Haleluya. Majuzi tulikuwa kwenye mkutano fulani wa Injili, nikiwa na mwenzangu, kamwambia hebu tubebe hawa watoto twende nao pale kwenye mkutano. Tumeondoka tumeenda pale, ni karibu kuanzia mwanzo wa ule mkutano mpaka tunamaliza hakukuwepo na utulivu, kwa maana wana shughuli nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unisikilize, kuna kitu nazungumza hapa, maana nazungumza muda mfupi sana, alafu tunaingia kwenye maombi. Wana usumbufu, si usumbufu kwamba wana matatizo, hapana. Ndio uhalisia jinsi walivyowekwa, kwa sababu wao hawawezi kukaa mahali wakatulia kama sisi tunavyotulia, kwa sababu bado ni watoto kwa umri wao unaoruhusu kwenda huku na kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa pale kwenye mkutano, tukawa tunajadili na mwenzangu kwamba vipi hawa, ndio maana tulisema watoto, nikasema hapana, hapa wanapokuja tunapobebana wote tukaenda kwenye mkutano namna hii, kama kuna kitu ambacho shetani ameshindwa kukifanya kwetu, anataka kukipitisha kwa watoto. Upako ule ule unaotuhudumia sisi utawahudumia na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pale mtumishi mmoja wa Mungu akasimama na kutoa ushuhuda wa mtoto ambaye alimwendea akamweleza vitu ambavyo vinafanyika kwenye familia yake. Ni mtoto mdogo, lakini anaeleza vitu ambavyo vinatokea kwenye familia yake baina ya baba na mama, lakini vitu hivyo vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa kwa nini Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu? Mbele anasema kwa maana ufalme wa mbinguni ni nini? Ni wa kwao. Kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Lile neno kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao, maana yake katika Roho Mtakatifu hawa watoto wamekwisha kupata credit tayari. Sasa wakisha kupata nafasi hiyo, adui anahakikisha wakiwa hapa duniani hawafanyi kitu chochote.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wanachukuliwa hawa. Mungu kama anasema ufalme wa mbinguni ni wao, uwe na uhakika na shetani naye anataka kuwakabidhisha ufalme wake. Wamama mlioko hapa mnanielewa ninachosema? Watoto mnanielewa? Kama Biblia inasema ufalme wa mbinguni ni wao, shetani naye anajua hilo, na yeye anataka awakabidhishe kwenye ufalme wa kwake. Kwa nini? Kwa sababu ukifanikiwa kumkabidhisha mtoto kwenye ufalme wa Mungu na akaanza kutembea katika ufalme wa Mungu, akaanza kuishi maisha ya kifalme katika Mungu, uwe na uhakika jamii inayokuja baadaye, hicho kizazi kinachokuja baadaye, hakuna namna ambavyo kitakuwa nje na ufalme wa Mungu. Kwa nini? Hawa watoto ambao ndio msingi wa kizazi kijacho wamekwisha kutengenezewa mazingira ya kukaa kwenye himaya ya Kristo. Lakini kwa sababu hatupati nafasi mara kwa mara na tunakuwa tunafikiri ya kwamba hakuna kitu wanachojua, na shetani anajua ya kwamba tunafahamu ya kwamba hawa watoto hawana chochote wanachokifahamu, anawaingizia vitu visivyostahili, akijua akifanikiwa kwa hawa hata kule mbele hakuna namna ambavyo unaweza ukasaidika. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Angalia, watoto wanaondoka, anaenda shuleni, amebebwa labda kwenye gari, ameenda huko shuleni, au umefanikiwa kulipa hizi shule zingine ambazo wanachukuliwa na magari, au anaenda mwenyewe shuleni. Sasa cha kushangaza ni hiki, mtoto umempeleka wewe mwenyewe shuleni, amefika shuleni, huku nyumbani hujaona kitu chochote ambacho hakiko sawasawa. Amefika shuleni, labda kuna mtu wa Mungu ameenda pale katika kuwafundisha, ameombewa, alafu nashangaa anaanguka na mapepo. Unajiuliza, haya mapepo yametoka wapi? Wewe huna mapepo, walioko pale nyumbani hawana mapepo, yametokea wapi? Iko mitego mingi sana kupitia neno hili nililokuonyesha. Iko mitego mingi sana ambayo shetani huitega kwa watoto wakati wazazi wao hawafahamu. Lakini yote ina lengo la kuwakabidhisha watoto kwenye ufalme wa giza, ikipingana na neno la watoto kuurithi ufalme wa mbinguni. Moja ya hiyo mitego ninaanza kukuonyesha. Moja ya hiyo mitego ambayo shetani anaitumia kwa ajili ya kushikilia watoto ni kuhakikisha ya kwamba ananyang'anya fahamu zao. Hebu sema ananyang'anya fahamu zao. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 mstari wa 31. Yohana Mtakatifu sura ya 8. Sasa nakuonyesha hii ili hata wewe mzazi ambao umekuja na mtoto, kama umebahatika kuja naye, upate kuelewa ni nini kilichoko. 31, hii ni habari ya Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia hivi. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Ngoja nirudie. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka Huru. Sema nguvu ya ufahamu. Sema nguvu ya ufahamu. Shetani, moja ya mbinu anaitumia kukamata watoto wetu ni kuhakikisha anawanyang'anya ile kweli ambayo kimsingi wanatoka nayo kwenye matumbo ya uzazi ya mama zao. Yesu aliwaambia wanafunzi akasema, sikilizeni ninyi, kuna aina fulani ya kweli au kuna aina fulani ya ufahamu ambayo mnastahili kuipata. Huo ufahamu kisha upata ndio utakaowafanya kuwa huru. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe ushuhuda huu utakusaidia. Nilisoma kitabu kimoja, alafu baadaye nikabahatika kumsikiliza mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa anazungumza habari ya watoto wadogo, namna ambavyo shetani anahakikisha ananyang'anya fahamu zao ili wasifahamu kile kinachostahili kufahamika kwao, na akishachukua fahamu zao wakose kuishi maisha ambayo Mungu ameyakusudia. Sasa huyu mtumishi akawa anazungumza sana akiwalaumu wazazi. Anasema wazazi walio wengi hawapati nafasi ya kukaa na watoto wao kuwaingizia ufahamu wa kimungu. Hawapati nafasi. Hata anapopata nafasi atajitahidi sana kuhakikisha ya kwamba mtoto anapata ufahamu wa duniani hapa. Labda alikuwa shuleni kule amepewa homework yake, amekuja pale, kwa sababu ile homework inakaguliwa baada ya yule mtoto kurudi, mama atajitahidi kumsaidia pale ili akirudi kule aweze kufanya vizuri. Lakini ni wachache sana ambaye anamkalisha mtoto chini na kumwelekeza neno la Kristo likae ndani yake. Kwa sababu ni wachache na wengi hatufanyi hivyo, tunajikuta kwamba watoto wanafahamu mambo mengi ya duniani, lakini machache sana ya kimungu.
Kaa vizuri.
Bwana asifiwe sana. Hao ambao wewe unaona ni watoto, hao ambao unaona ni wadogo, hao ambao unaona kuna aina fulani ya mambo hawajayajua, ukweli ni huu kwamba wanafahamu mambo mengi sana kuliko yale ambayo wewe unafikiri labda wanayafahamu.
Pita mbele kule.
Kwa nini? Hawapati nafasi ya kuingiziwa kitu cha Mungu, kwa sababu hiyo nafasi hawaipati. Adui anaingiza mambo ya